Shalom, shalom. Mambo ya kuchukulia tahadhari ama mambo ya msingi kuhusu nadhiri ama sadaka ya ahadi. Kwa upande mwingine, angalizo juu ya sadaka ya ahadi yangu kwa Bwana. Jambo la kwanza, nadhiri sio lazima iwe sadaka tu. Moja, mtu anaweza kumwekea Mungu nadhiri ya kuacha ulevi. Mtu anaweza kumwekea Mungu nadhiri ya kuacha wizi. Mtu anaweza kumwekea Mungu nadhiri ya kuacha uzinzi. Mungu anaweza kumwekea Mungu nadhiri ya kutokufika mahali fulani. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi yoyote ile ambayo inamvuta mtu karibu na Mungu ama inamtengenezea mtu mazingira ya kumtendea Mungu mambo mema. Kwa hiyo nadhiri inaweza kuwa kufanya kitu chochote kitakachompendeza Mungu. Hesabu mlango wa 21 mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inasema, basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitakapo iharibu miji yao kabisa. Bwana akasikia sauti ya Israeli akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakaharibu wao miji yao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Mtu anaweza akamwekea Mungu, kama Mungu kweli ukiniponya sitaenda kwa mganga tena, kama Mungu ukinifanyia hivi sitakuwa enda kutambika tena, nitakuwa mtu wa ibada tu, sitaacha kwaya. Nadhiri hiyo. Sitaacha Mungu wa mbinguni kuhubiri, sitakaa niache tena kanisani. Hiyo nadhiri. Jambo la pili la kuzingatia kwa habari ya nadhiri ama ahadi, Mungu yuko makini na ahadi anayoweka mtu. Hivyo mtu na achukulie kwa uzito kabla hajasema neno kwa Bwana. Yaani usiwe mwepesi wa kuahidi kama uelewi unachoahidi, kwa sababu Mungu yuko very sensitive na ahadi unayomwekea. Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 21, utakapomwekea Bwana Mungu wako nadhiri, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa mfano uliomwekea nadhiri Bwana Mungu wako ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. You see? Kwa hiyo ukiweka nadhiri, tunza kumbukumbu yako vizuri, andika mahali, hakikisha unatembea kwa uaminifu katika hilo jambo, maana itageuka kwa dhambi kwako kama utashindwa kuifanikisha. Jambo la tatu la kuchukulia tahadhari kwa habari ya nadhiri, nadhiri inahitaji mara nyingine kuhusisha familia ama watu wa karibu ili kukumbushana na kupeana tahadhari isije ikailetea familia shida. Hesabu mlango wa 30 mstari wa 12. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo aliyosikia, ndipo kila neno lililotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua na Bwana atamsamehe. Kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuithibitisha au mumewe aweza kuitangua. Lakini mumewe akimnyamazia mkewe kabisa siku hata siku, ndipo azithibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake, yeye amezithibitisha, kwa kuwa alimnyamazia mkewe siku hiyo aliyosikia nadhiri yake. Unaona hapa kwamba maandiko yanasema kwamba nadhiri ni kifungo. Kwa mara nyingine mume tu awe makini mke wake anapoongea. Unajua wanawake ni wepesi wa kuahidi. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mwanaume akiona mke wake anaahidi kitu afu hajafikiria, anaweza kusema hicho hapana. Kadhalika pia mwanamke anaweza akasense kwamba hichi kitu baba anasema mbona kitakuwa kigumu, akampa taarifa akamwambia, wakabatilisha kabla ya kuweka. Kwa hiyo katika kuweka nadhiri pia inapendeza mnapokuwa mnamwekea Mungu sadaka ya ahadi, kwa zile familia ambazo Mungu amewapa neema ya kusikilizana na kuwa kwa karibu, kushirikishana kwa karibu na kushauriana na watoto, kwa sababu inawezekana hata ikatokea changamoto huko mbele, familia ikasema jamani, baba aliwahi kuahidi hichi. Hata kama mtu amekufa, wa familia ina uwezo wa kutekeleza ahadi ya mzazi wao, kwa sababu mwili unakufa, lakini neno ni roho. Maneno hayafi. Kama mtu aliahidi Mungu kitu afu amekufa hajakitekeleza, ni wajibu wa familia kumsaidia, kwa sababu bado yale madai yatakuwepo kwa waliobaki. Jambo la nne la kuchukulia tahadhari kwa habari ya kumwekea Mungu ahadi ni ukishamwahidi Mungu usiwe na tamaa ya kutumia kile ambacho ni cha Mungu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 17. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, maanake fungu la 10 la nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala ya mzaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala ya nadhiri zako.
Uwekazo zozote, wala nadhiri zako, kwa lugha nyingine, wala ahadi zako ulizomwekea Mungu usizile, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka za kuinuliwa ya mkono wa Mungu. Sasa tunapopata mafanikio, tamaa nazo zinakuja. Mtu unakimbilia kukamilisha mambo yako, unamsahau Mungu. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba ukifanikiwa usiingize na tamaa katikati ya mafanikio. Cha Bwana mpe, kilichobaki kitakutosha tu, maana Mungu atakibariki. Yule mwanamke wa Sarepta alikuwa radhi kumpikia Elisha, na Mungu akabariki kile kilichobaki, wakala yeye na mwanae mpaka njaa ikaisha. Kwa hiyo tumwamini Mungu na tutimize ahadi zetu kwa hiari na kwa furaha. Je, umemwekea Mungu ahadi mwaka 2024? Kaa chini, tafakari, shauriana vizuri na akili zako na familia, mwekee Mungu ahadi. Kuweka ahadi ni kuchagua kumtumikia Mungu kwa malengo, ni kuchagua kuwa na bajeti binafsi ya utumishi mbele za Mungu kama unavyoweka bajeti ya mambo yako mengine, ili kila mtu anapoendea kanisa uweze kujipima utumishi wako. Unapoenda kanisani uweze kupima utumishi wako, uweze kuona mapungufu yako katika kumtumikia Mungu, uweze kuona ubora wako katika kumtumikia Mungu. Uwe na ujasiri pale unapoingia katika kumuomba Mungu, hasa unapotafakari utumishi wako mbele zake. Hii itakusaidia sana saa ya uhitaji kusimama kwa ujasiri na kupeleka madai mbele za Mungu badala ya kupeleka maombi. Watu wenye utumishi mkubwa mbele za Mungu huwa kwenye maombi wanamdai Mungu. Watu ambao hawajamtumikia Mungu kwa mali zao kwenye maombi huwa ni watu wa kulia na kuhitaji msaada. Mwaka 2024 Mungu akupe neema, usiwe mtu wa kulia na kuhitaji msaada, bali uwe mtu wa kudai, kumwambia Mungu, ni wakati wangu sasa, nimefanya upande wangu, fanya upande wako. Wewe ni mtu wa kumdai Mungu, wewe ni mtu wa kung'ang'ana na Mungu mwaka 2024. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Sehemu inayofuata tutaongea kwa habari ya complain, malalamiko ya watu kwa habari ya sadaka ya ahadi yangu kwa Bwana. Na malalamiko makubwa ni kwamba kwa nini nitoe kwa kutunziwa record, kwa nini watu waangalie ninatoaje, na wengine kwa nini niwekewe uwiano na vitu kama hivyo. Tutajaribu kuangalia hilo Mungu atakapotupa kibali kwenye sehemu itakayofuata, na ikimpendeza Mungu itakuwa tunahitimishia hapo. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Amen.